Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wetu wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa mara nyingine napenda kutoa faida kwa wale ambao wanasumbuliwa na kesi, yani kesi zinawasumbua, kesi za aina mbalimbali. Uwe una kesi kuhusu mirathi, uwe una kesi sijui nyumba, uwe una kesi kadha wa kadha, lakini unatafuta ushindi uweze kupata ushindi kwenye hiyo kesi. Hapa ndio nahitaji twende sambamba kitu kidogo sana ambacho kitakusababisha wewe kupata ushindi. Kwa nini nasema hiyo? Kwa sababu Surati Nasr inahusika kiasi kikubwa sana kutatua tatizo lako. Naposema Surati Nasr maana yake namaanisha idha jaa nasrullahi wal fath. Maana yake yoyote atakayeisoma hii idha jaa kwa idadi ambayo nitakwambia uifanye, basi hautoshindwa kesi hiyo, bali Mungu atakupa ushindi kwenye kesi hiyo, tena ushindi uliokuwa mkubwa mno. Sasa kama kweli unahitaji ushindi wa jambo lako, hata kama sio kesi, ila unahitaji ushindi fulani, ushindi fulani katika jambo lako fulani, unahitaji kushinda, basi unahitajika kuisoma hii haraka iwezekanavyo ili uweze kupata ushindi. Kuna mambo makuu sasa, kuna mambo makuu, maelekezo kwa kupitia Surati Nasr, idha jaa nasrullahi wal fath. Hii itakuwezesha wewe kushinda, lakini kwa kufata taratibu hizi ninazokwambia. Taratibu gani? Ndio nisikilize sasa. Yoyote ambaye ana jambo lake, basi utatafuta vitu vifuatavyo. Utaangalia kilichokuwa karibu, kama ni ziwa, kama waliokuwa Mwanza huko kuna ziwa Victoria, waliokuwa wako Kigoma kuna ziwa Tanganyika huko kadha wa kadha. Hata watu wa nani kuna ziwa Rukwa wanaita kadha wa kadha. Kama Dar es Salaam kuna watu wenye bahari, Tanga kuna bahari huko kadha wa kadha. Utachokifanya utakwenda baharini, na kama eneo lako halina ziwa wala kuna bwawa au kuna mto mkubwa, basi nenda kule mtoni ama baharini ama ziwani. Chukua mikono yako miwili, ingiza katika ziwa ama katika mto, chota zile changalawe. Kitendo cha kuchota namna hii mara moja, ndivyo hivyo hivyo utashika, utaweka kwenye chombo zile changalawe zako, utaondoka zako. Kitendo cha kuondoka nazo, ukifika nyumbani ziweke. Ukishaziweka anza kusoma. Tazama, nisikilize vizuri, usijisikie uvivu kwenye hili. Kama unahitaji kweli ushindi, ndugu yangu, Allah akupe ushindi. Utaanza kusoma. Kila utakaposoma unachukua changalawe moja unaweka pembeni. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru innahu kana tawwaba. Idha jaa nasrullahi wal, unaona, unachukua unaweka pembeni, unachukua unaweka pembeni, unachukua unaweka pembeni, mpaka uhakikishe zile changalawe zimekwisha. Na utalifanya hili jambo siku tatu mbele, siku tatu Mbele ndio utalifanya hili jambo. Kimfano, unaenda kwenye kesi yako au unaenda kwenye jambo lako hilo unahitaji kuliendea ili upate ushindi, pangine kesho kutwa, wewe utalifanya hilo jambo leo. Utalifanya hilo jambo leo. Utafanya hivyo mara moja tu, lakini kabla hujaanza wakati uko na hili pale, wakati hujaanza lazima upate kichinjo cha miguu mingapi? Kichinjo cha miguu minne kiwe pembeni, mawe yako zile changalawe ziko pembeni, shika udhu wako vizuri, kaa kitako, fanya hayo. La, kama kuna mtu anakufanyia basi uhakikishe kwamba nawe mwenyewe unaofanyiwa una udhu na ule mfanyaji ana udhu vizuri, amekaa pembeni anafanya hilo, na kisha baadaye hapo ukishamaliza mtamchukua yule mnyama. Mkishachukua yule mnyama mtamchinja, kwa sababu idadi yake pale ni ule ugao wako. Ugao wako uliochota ndio idadi utahitajika kuisoma. Kama zile changalawe ulizozichota ziko 100,000, basi utasoma vile vile 100,000, Surati Nasr 100,000. Kama zile ulizochota zile ziko 50,000, ndio idadi yako. Maana yake kiganja chako cha mkono ndio idadi ya kisomo ambacho unahitajika kukifanya. Ukishamaliza tayari ndio utamchinja yule mnyama. Ukishamchinja yule mnyama, kisha baada ya hapo nyama yake itatolewa sadaka. Itatolewa sadaka, la yatoke mafungu 7 au yatoke mafungu 14, wapewe kama ni mayatima, wapewe kama wale watu wasiojiweza, wapewe. Itakuwa ni sadaka, itakuwa ni kafara na ushindi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utaupata. Isipokuwa jamani, tafadhalini, naomba sana, uvivu hautakiwi kwenye hili. Kama kweli unasokotwa kweli kabisa, unahitaji ushindi, naomba ujipinde kwenye hilo. Sasa hii nimekwambia tu ugao mmoja namna hii. Sasa kuna nyingine unaenda na kalai unachota namna hii, pap, kile ulichokichota ndicho hicho unachokitumia. Maana yake unaweza sasa hapo ukapata washiriki wengine wa pembeni wakakusaidia nao kusoma. Lakini kwenye hili insha Allah biidhnillah, kama mtapatikana watu wawili, watapatikana watu watatu wakakusaidia, au una uwezo wa kufanya wewe peke yako, fanya ili kuweza kupata ushindi. Idha jaa nasrullahi wal fatha. Ni sura ndogo sana, sura ndogo sana, sura ndogo sana, lakini ina kazi kubwa ya kukupa ushindi kwenye majambo yako. Kwa hiyo fanya hivyo. Kichinjo ni mujarabu zaidi katika dua. Kichinjo ni mujarabu zaidi katika dua. Kwa hiyo ukichanganya surati Nasri, ukichanganya na kichinjo, utapata majawabu yake ya ushindi na utashinda pasina kuwa na mahojiano ya aina yoyote, tena ushindi uliokuwa wa hali ya juu, na utarejesha heshima yako. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.